Maombi ni ya muhimu sana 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 katika kujiandaa, na namna hii tayari imani zetu zimeshapanda na tunakuwa tayari kabisa kupokea kutoka kwa Bwana, maana maandalizi yote katika roho yameshafanyika na yako tayari kabisa. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa kutuhudumia alasiri ya leo. Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako nyingi. Asante Bwana kwa ajili ya wakati huu Baba, tunapokuwa tunaenda kulisikia neno hili la imani, na baada ya neno hili Bwana tukapate kuomba na kipindi cha maombezi. Tunajua kila aliyejihudhurisha mahali hapa na kulifuatilia neno hili kwa ujumbe huu, watu wako Bwana tunakwenda kupokea, tunakwenda kufunguliwa, tunakwenda kustawi, tunakwenda kubarikiwa katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno letu ambalo tunalisikia jioni ya leo ni chini ya kichwa kisemacho ushindi ni lazima. Ushindi ni lazima. Warumi sura ya 8 na mstari ule 37. Kitabu cha Warumi sura ile ya 8 na mstari ule wa 37. Maandiko hapo yanasomeka kama ifuatavyo: lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda. Tunashinda na zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda. Ushindi kwetu ni wa lazima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye aliyetupenda ni nani? Yeye aliyetupenda ni Yesu Kristo. Na huyu aliyetupenda yeye mwenyewe ni mshindi. Ameushinda ulimwengu, amemshinda adui, amezishinda nguvu za giza, ameshinda mauti, ameshinda kila vita aliyokutana nayo. Kristo Yesu hapa duniani alishinda. Na namna hiyo yeye ni mshindi. Ndio maana maandiko yanasema katika yeye aliyetupenda tunashinda na zaidi ya kushinda kila aina ya vita tunayokabiliana nayo sasa wakati huu hapa duniani katika jina la Yesu. Na kwa sababu gani? Ziko sababu kadhaa ambazo tunaziona katika maandiko zinazotufanya sisi tuwe na uhakika wa kushinda na zaidi ya kushinda kwake huyo Kristo. Kwa nini? Yesu Kristo aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya 15, Yohana sura ile ya 15 na mstari ule wa 13. Yohana 15:13. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Kristo Yesu yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu sisi, kwa sababu wa upendo ambao amekuwa nao, upendo usio kwa kawaida ambao Kristo amekuwa nao juu ya ulimwengu, juu ya wote wamwaminio. Kuna upendo usio kwa kawaida, na inaonyesha ni jinsi gani ambavyo alikuwa tayari, alijitoa kwa kiasi ambacho si cha kawaida, kwa namna ambayo sio ya kawaida, kwamba mtu aweza kutoa maisha yake kwa kiasi hicho. Yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Sio hilo tu, maandiko yanaeleza jinsi ambavyo Kristo Yesu alitupenda upeo. Alitupenda upeo, yani upendo wake huo usiokuwa na mwisho. Upendo usiokuwa na mwisho, ametupenda upeo. Yohana sura ya 13 na mstari ule wa kwanza. Yohana sura ya 13 mstari ule wa kwanza. Basi kabla sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye ali amewapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Aliwapenda upeo. Kristo Yesu ametupenda upeo, upendo usiokuwa na mwisho, upendo wa milele.
Kwamba ametupenda kuanzia sasa katika maisha haya hapa duniani, lakini upendo wake unaendelea milele. Naye kama ninavyomaandiko kwamba amekwenda kutuandalia mahali ambapo yeye pale atakapokuwapo na sisi watu wake ambao ametupenda upeo tutakwenda kuwa pamoja naye milele yote katika jina la Yesu. Kwa sababu hiyo, huyu aliyetupenda, yeye aliyetupenda, huyu anasababisha sisi katika mambo yote kushinda na zaidi ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio hilo tu, maandiko yanaeleza jinsi ambavyo Kristo aliteswa, alichubuliwa, alijeruhiwa, alipigwa, akawa tayari katika hayo yote kwa sababu tu ya upendo wake mwingi ambao umekuwa juu yetu, upendo wake mwingi uliokuwa juu ya wanadamu, kwamba aweze kuwashindia katika yote. Akawa tayari kujeruhiwa, akawa tayari kuchubuliwa, akawa tayari kupigwa kwa ajili ya makosa yetu, ili sisi tuwe na amani, ili sisi tupokee uponyaji. Hayo yote Kristo akawa ametushindia, akawa ametushindia pale msalabani, ili sisi watu wake aliyotupenda upeo tuweze kushinda na zaidi kushinda katika mambo yote tunayokabiliana nayo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio hilo tu, maandiko yanaeleza. Kwanza kabla hapo tuangalie ile andiko katika Isaya ile 53 mstari wa 5. Kitabu kile cha Isaya sura ile 53 na mstari ule wa 5. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo haijalishi kama wewe ni dhaifu, kama wewe ni mgonjwa, kama wewe ni mwenye dhambi, kama wewe kuna jambo lolote lile ambalo limekupata katika mambo hayo yote yanayokukabili wewe, unajua ni mambo gani? Katika mambo hayo yote, ndani ya Kristo Yesu aliyetupenda, aliyetupenda upeo, katika mambo yako yote unayopitia, mimi sijui, katika matatizo yako yote, Biblia hapa haitaji, inasema tu mambo yote. Wewe unayajua hayo mambo yote ni nini, lakini mambo yote, katika mambo yote tuwe na uhakika upendo wake Kristo ambao umekuwa juu yetu sisi unatuhakikishia kushinda na zaidi ya kushinda katika mambo yote, katika yeye aliyetupenda, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa usiangalie sifa nyingine yoyote ile. Usikusema unajua mimi nafikiri sio mimi, nafikiri hivi. Hapana. Unamwamini Yesu, unampenda Yesu. Nataka nikwambie upendo wa Yesu juu ya maisha yako, upendo wa Yesu juu yako unakuhakikishia kushinda katika mambo yote, katika vita vyote, katika magumu yote unakabiliana nayo, katika shida zote. Upendo wa Yesu unakuhakikishia kushinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Oh, ukipata ufahamu ndugu yangu, ujue kabisa kwamba sasa tunao uwezo wa kushinda mambo yote. Sasa tunao uwezo wa kushinda yote yote katika yote katika jina la Yesu. Sio hilo tu, akaitoa nafsi yake kwa sababu hiyo. Yesu Kristo akaitoa nafsi yake ili sisi tupate kushinda na zaidi ya kushinda, na kwa gharama ya nafsi yake ambayo aliitoa iwe fidia, iwe fidia ya mambo yote ambayo sisi tutakabiliana nayo. Nafsi yake iwe fidia ili tupate kushinda na zaidi ya kushinda katika mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana huna haja ya kuogopa. Ukiujua ukweli huu, Ukiifahamu hii kweli kwamba gharama yote ambayo Kristo alifanya ni ili sisi tusiostahili, sisi tusiokuwa na nguvu, sisi hatuna uwezo, sisi hatuna lolote lile, lakini katika yeye aliyetupenda, katika Kristo Yesu mwenye uwezo, katika Kristo Yesu mwenye nguvu, mwenye mamlaka, katika Kristo Yesu mwenye uweza, anatupa kushinda na zaidi ya kushinda katika mambo yote, katika mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo sura ya 20 na mstari ule wa 28. Mathayo sura ya 20 na mstari ule wa 28. Kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Na kutoa nafsi yake. Kristo ametoa nafsi yake kuwa fidia, kulipa madeni yote, kulipa makosa yote na uovu wote uliofanya, kulipa kila deni ambalo sisi tunadaiwa kwa sababu yoyote yule. Kristo Yesu ametoa fidia nafsi yake ili sisi tuwe washindi katika kila eneo, ili sisi tuibuke kuwa washindi katika kila vita, tuwe washindi katika kila mashindano tunayokabiliana nayo, tuwe washindi katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sio hilo tu. Maandiko yanasema kwamba ametuchagua tuwe watu wake, ametuchagua tuwe wa kwake. Na kwa sababu hiyo, ikiwa ametuchagua yeye mwenyewe, ametuchagua ili sisi tuwe washindi. Ametuchagua ili sisi tuweze kushinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu ametupenda. Kwake yeye aliyetupenda ametuchagua, na katika kutuchagua ametuchagua tuwe watu wake, tuwe watu wa nyumbani mwake, tuwe watu wake. Na kwa sababu hiyo ametupa kushinda na zaidi ya kushinda. Yohana sura ya 15 na mstari wa 16. Yohana sura ile ya 15 na mstari ule wa 16. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mumuombalo Baba kwa jina langu awapeni. Si ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliyowachagua ninyi. Ametuchagua. Katika kutuchagua tumekuwa watu wake, na amesema tupate kuzaa matunda, na matunda hayo ni matunda mema. Katika kuzaa matunda mema, vita yoyote ile itakayotukabili, mashindano yoyote yale yatakayotukabili, uadui wowote ule utakaotukabili, yeye aliyetupenda tayari ametupa kushinda na zaidi ya kushinda katika mambo yote, katika jina la Yesu. Kwa sababu si wewe uliyemchagua Kristo, bali ni Kristo aliyekuchagua wewe uwe mtu wake. Ni Kristo aliyekuchagua wewe ili upate kushinda kama jinsi ambavyo yeye naye ameshinda, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio hilo tu, maandiko yanasema kwamba alimwaga damu yake kwa ajili yetu. Alimwaga damu yake kwa ajili yetu, ili katika damu yake hiyo iliyomwagika msalabani, katika damu yake tupate ukombozi, tupate kushinda na zaidi ya kushinda. Katika damu yake tupate ukombozi. Kuna ukombozi ndani ya damu yake Kristo. Kuna kukombolewa. Kukombolewa ni kutolewa katika hali yoyote ile na kuwekwa mahali salama, na kuwekwa sasa katika ulinzi wake. Yeye anahakikisha kwamba uko salama, umeshinda katika eneo lolote lile, umefanikiwa katika jambo lolote lile, kwa sababu katika damu yake Kristo iliyomwagika msalabani kwa ajili yetu, ndani yake kuna ukombozi, ndani yake kuna kushinda, ndani yake kuna kufanikiwa, ndani yake kuna kustawi, ndani yake ziko baraka kwa ajili yetu, na hakuna anayeweza kuzuia hayo ambayo Kristo ameamua kwa ajili ya ukombozi wetu. Hakuna mwingine anaweza kuzuia, hakuna mwingine anaweza kushindana. Katika yeye aliyetupenda tunashinda na zaidi ya kushinda katika mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunasema ushindi ni lazima katika Kristo Yesu. Amen.
Ushindi ni lazima katika Kristo. Yeye hakuwahi kufeli wakati wowote ule, hakuwahi kushindwa wakati wowote ule. Na sisi watu wake, wanafunzi wake, ametuchagua, ametukomboa, tumepewa kushinda katika mambo yote. Tumepewa kushinda na zaidi ya kushinda. Waefeso sura ya kwanza na mstari ule wa 7. Waefeso 1:7. Katika yeye huyo kwa damu yake, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu na masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunao ukombozi na msamaha wa dhambi. Adui nguvu kubwa na silaha yake kubwa anayoitegemea ni pale ambapo sisi tunayo maisha ya dhambi. Kristo Yesu akajua kwamba hatuwezi kupata ushindi ikiwa tutaendelea kuishi na kutumikishwa na kuhesabiwa dhambi. Kwa namna hiyo akajua kwamba ili sisi tuweze kuwa washindi lazima kwanza tuhesabiwe haki, na hiyo haki ni haki itokayo katika yeye Kristo Yesu. Hivyo kwa damu yake, kwa yeye huyo, kwa damu yake tunao ukombozi, tunao msamaha wa dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiwa na ukombozi, tukiwa na msamaha wa dhambi zetu tayari kwa yeye huyo pendwa Kristo Yesu tunashinda na zaidi ya kushinda katika mambo yote. Maana kwa damu yake tumepata na msamaha wa dhambi, wala hakuna hukumu tena, wala hakuna hukumu tena, maana tumesamehewa dhambi zetu, na kwa damu yake Kristo tumeoshwa, tumeoshwa kama maandiko yanavyosema, tumeoshwa dhambi zetu kwa damu yake, ili kusiwe na hukumu tena, wala adui hana hukumu tena juu yetu, maana tumesamehewa dhambi zetu kwa damu yake Yesu iliyomwagika msalabani. Tunao huo ukombozi, na kwa sababu tunao huo ukombozi, tunao huo msamaha wa dhambi zetu kwa damu yake, sasa katika mambo yote, katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda katika jina la Yesu. Ufunuo sura ya kwanza na mstari wa 5. Ufunuo Yohana 1 mstari wa 5. Ufunuo 1 mstari wa 5. Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa ufalme wa dunia, yeye atupendaye. Angalia hilo neno, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Ni Yesu Kristo ambaye upendo wake kwanza anatuosha dhambi zetu, ili kutoka katika hali ya uovu, katika hali ya kuwa na hukumu, tuhesabiwe haki itokayo katika yeye huyo mpendwa Kristo Yesu. Na kwa sababu tunakuwa ni wenye haki, hukumu imeondolewa kwetu tayari katika mambo yote, katika vita vyote, katika mashindano yote, katika yote tunayokabiliana nayo, katika Kristo Yesu tunashinda na zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo, wapendwa, hatuna sababu ya kuishi maisha yaliyojawa na hofu, maisha yaliyozungukwa na woga na kutetemeka na kutetemekea kazi za adui, kutetemekea nguvu za giza. Hapana. Yuko Yesu Kristo, yuko Yesu Kristo aliyeshinda, akamshinda adui, akawashinda maadui zake, akayashinda majeshi ya kuzimu, akayashinda majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, akawashinda wakuu wa giza, akawashinda wote wote. Na sasa ametuokoa. Na ushindi huo alioushinda Kristo ilikuwa ni kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alikuwa mbinguni. Hakukuwa na vita yoyote kule mbinguni. Hakukuwa na ushindani wowote kule mbinguni. Lakini alikuja duniani kwa ajili yetu.
Kwa ajili yangu, kwa ajili yako, kwa ajili ya ulimwengu. Hivyo vita vyote alivyovifanya, mambo yote aliyoyafanya, hakuyafanya kwa ajili yake mwenyewe, aliyafanya kwa ajili yetu sisi. Huo ushindi aliopata, akasema jipeni moyo, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini mimi nimeushinda ulimwengu. Huo ushindi aliopata Kristo haukuwa kwa ajili yake. Yeye alishashinda tayari, yeye alikuwa juu mbinguni, wala kukuwa na vita yote kule, lakini alikuja kutushindia sisi hiyo vita. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja duniani kukushindia wewe hiyo vita, kunishindia mimi hiyo vita ambayo mimi na wewe sisi kama wanadamu tusingaliweza kuvipiga hivyo vita, tusingaliweza kushindana na hivyo vita, tusingeweza hata kwa dakika moja. Lakini Bwana, maandiko yanasema kwamba ametupenda. Tena ametupenda tungali wenye dhambi. Tena ametupenda upeo. Ametupenda upeo. Kwa hiyo kwa sababu ya upendo aliokuwa nao Kristo, akaja akafanya vita alivyovifanya kwa ajili yetu, kwa ajili yangu, kwa ajili yako. Watu wengine hawajui, wanafikiri kwamba Yesu yale yote alimpata ni kwa ajili yake yeye mwenyewe. Alikuwa anatafuta labda njia fulani ya kuweza kuokoka, njia fulani ya kuweza kujikomboa yeye mwenyewe. La hasha. Bwana aliachilia hayo yote yampate kwa ajili yangu mimi na wewe. Na ikiwa tunaona kwamba huyu Bwana wetu katika vita alivyovifanya, katika mambo yote aliyokabiliana nayo, aliweza kushinda mambo yote yote aliyomkabili, aliyeshinda. Ushindi huo ilikuwa ni kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa kwa ajili yake yeye. Kwa sababu hiyo, kwa kuwa alishinda katika mambo yote aliyokabiliana nayo hapa duniani, vile alishinda, alishinda kwa ajili yetu sisi. Katika mambo yote, katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Turudi pale sasa katika Warumi sura ya 8, tuanze mstari wa 37 sasa mpaka 39. Warumi 8. Warumi sura ya 8 mstari ule wa 35 mpaka 39. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Jinsi Yesu alivyotupenda na ikamgharimu mambo mengi ya nafsi yake na maisha yake. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Mstari 37 mpaka 39. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna atakayeweza kututenga sisi na upendo wa Kristo ambao ameuonyesha kwa gharama kubwa ya kujitoa yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe. Hakuna kitu kitakachoweza kututenga, wala mapepo hayawezi kututenga, wala wachawi hawawezi kututenga, wala waganga hawana huo uwezo. Awai yeyote yule hana uwezo wa kututenga sisi tulioamua kumfuata Kristo Yesu. Hakuna mwenye uwezo wa kututenga, kwa Kwa sababu katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatuhakikishia ushindi. Hata katika neno la Mungu tunahakikishiwa ushindi pande zote. Hatuna haja ya kuwa na hofu, hatuna haja ya kuogopa, hatuna haja ya kutetemeka. Mimi nikwambie, kama unaliamini neno hili, hata kama unapita katika jaribu lililo gumu namna gani, hata kama umekabiliwa na vifungo ambavyo vimeshindikana kokote kule, vifungo vimeshindikana, lakini kwa neno hili siku ya leo nataka nikuhakikishie neno hili ni kweli kwamba katika mambo yote, katika magonjwa yote, katika shida zote, katika magumu yote unayokabiliana nayo, katika yote ambayo unakabiliana nayo katika maisha haya, ujue neno hili ni kweli, neno hili limehakikishwa, neno hili ni neno la Mungu. Katika hayo mambo yote, wewe ukisimama na Yesu, wewe ukisimama katika imani, mimi ninakuhakikishia utashinda na zaidi ya kushinda, utashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda Kristo. Maana ana uwezo wote, ana mamlaka yote, yeye ni yote katika yote, yeye ni Alfa na Omega, yeye ni Mungu mkuu, yeye ni Alfa na Omega, yeye ni Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Oh, ndugu zangu, hili ni neno la Mungu lililotiwa mafuta. Hili ni neno la Mungu lishukalo kutoka juu. Hili sio neno la kawaida. Ulikuwa hujalijua neno hili, ulikuwa hujapata ufunuo hapa, ulikuwa unasoma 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 unasoma. Leo ninakufunulia kile ambacho Bwana anakinena juu ya neno hili, kwamba katika mambo yako, mimi siyajui, mimi siyajui mambo yote yanayokukabili, mambo yote unayoyapitia, mambo yote yaliyokupata, yoyote yale, mwangalie Yesu. Mwangalie Yesu aliyekupenda. Mwangalie Yesu anayekupenda. Yeye anatuhakikishia, yeye ananihakikishia katika mambo yote, katika vita vyote vinavyokuja, katika mambo yote ambayo wanakaa wanayapanga kinyume changu, katika mambo yote ambayo wanakaa wanayajadili kwamba watafanya hivi, kwamba watafanya vile, katika hayo yote, kwa ajili ya Kristo aliyenipenda, kwa ajili yake Kristo Yesu aliyenipenda, oh, ninashinda na zaidi ya kushinda, maana si kwa uwezo wangu wala sio kwa nguvu zangu, lakini ni kwa yeye aliyenipenda, yeye aliyeshinda, yeye mwenye mamlaka, yeye mwenye vyote. Ametuhakikishia tunashinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Hebu zungumza kwa kinywa chako, ili wale wanaojaribu kukukabili na wanadhani ya kwamba wamekupata, na wanadhani ya kwamba mwisho wako umefika, na wanafikiri ya kwamba huna mlango wa kutokea, waambie, sema pamoja nami, katika mambo yote, katika vita vyote, katika magonjwa yote, katika magumu yote, katika hila hizo zote, uchawi wote, uganga wote, mapepo yote, majini yote, kwake yeye aliyenipenda, kwake Yesu aliyenipenda, kwake Yesu aliyenipenda, ninashinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Au mshangilie Bwana, mshangilie Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Haleluya, amen. Bwana anatuhakikishia, ndugu yangu, usiogope. Usiogope hao wanaokukabili, usiogope hao wanaokutisha. Usiangalie uwezo wao, usiangalie ukubwa wao, usiangalie historia yao. Liangalie neno la Bwana, muangalie Bwana, muamini Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Twende katika Yeremia sura ya kwanza, tuone maneno yanayotuhakikishia ushindi. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka mstari ule wa 19. Yeremia 1:18 mpaka 19 mstari. Maandiko yanasomeka hivi: maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi hii. Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Haleluya, haleluya, haleluya! Hili ni neno linalokuhakikishia ushindi, mtu wa Mungu, kwamba hawa watu, hawa maadui, hawa watesi, hata kama ungekuwa umejikusanya, hata kama ungekuwa sio umefanya nini, lakini Bwana anasema nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Kwa hiyo unapokuwa unapita katika vita, hasemi kwamba watakuja, watakuja. Anasema watapigana. Watafanya nini? Watafanya nini? Watapigana na wewe, lakini hawatakushinda. Hawatakushinda. Hiyo vita wanayopigana na wewe, na kuhakikishia hawatakushinda katika jina la Yesu. Hawatakushinda katika jina la Yesu. Acha wafanye hiyo vita. Bwana amesema atakuwa pamoja na wewe. Yuko pamoja na wewe hata sasa. Acha wapigane hivyo vita, lakini hawatashinda. Maana yake ni kwamba lazima washindwe, na sisi kushinda ni lazima. Lazima ushindi upande wetu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia tena Isaya, kitabu cha Isaya sura 4. Isaya sura 4 mstari ule wa 11 mpaka 13. Samahani, ni Isaya 41, sio 4, ni Isaya 41. Isaya 41 mstari ule wa 11 mpaka 13. Isaya 41. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona. Wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema usiogope hao wanaofanya vita na wewe, hao wanaoinuka kinyume chako, wanaoinuka kinyume chako, usiwaogope kabisa. Maana Bwana anatuhakikishia kwamba yeye yuko pamoja nasi. Anasema utawatafuta, mstari wa 12, utawatafuta wala hutawaona. Wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Neno hili linatuhakikishia ushindi. Bwana akiwa anatuhakikishia ushindi. Ushindi. Ushindi siku zote lazima uwe upande wa Bwana. Ikiwa wewe ni mtu wa Bwana, uko upande wa Bwana, jihakikishie kwamba kuna kushinda. Usiangalie udhaifu ulio nao, usiangalie nguvu alizo nazo adui zako, usiangalie historia yake, usiangalie wingi wao. Mwangalie Bwana aliye pamoja na wewe. Mwangalie Bwana aliye upande wako. Mwangalie Bwana aliyekushika mkono wako kuume. Mwangalie yeye aliyesema usiogope, nitakushika kwa mkono wa kuume. Mwangalie huyo, hajawahi kushindwa wakati wowote katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Hajawahi kushindwa. Hakuna mahali ambapo ameshuhudiwa ya kwamba aliwahi kushindwa wakati wowote. Lakini sio hilo tu. Kama kuna adui mkubwa anayetishia watu, anayetishia hata watu waliookoka wakasambaratika, adui mkubwa kabisa ni mauti, kifo, pepo. Wako pepo mauti. Wako hao ambao wao kazi yao ni kuua, kuchukua roho za watu na kukatisha maisha ya watu, ambao wanafanya kazi sana hata nyakati hizi. Lakini nakwambia Yesu Kristo Bwana wetu, yeye aliyeshinda mauti. Bwana Yesu asifiwe. Aliishinda mauti. Aliishinda mauti. Ikaonekana kama amekufa, lakini kumbe ilikuwa ni mbinu ya kuishinda mauti. Alafu baadaye akafufuka. Mauti ikaonekana haina nguvu juu yake, haina uwezo juu yake. Maana kwanza aliwaambia nitasulubiwa, nitateswa, alafu nitakufa, lakini siku ya tatu nitafufuka. Akawaeleza watesi wake kabla, akaiambia hiyo mauti kabla kwamba mauti wewe huniwezi, nitakufa kama jinsi ambavyo nakusudia kuwaua watu wangu, lakini siku ya tatu nitarudi tena duniani, nitarudi tena katika uhai wangu, kwa sababu wewe mauti huna uwezo ndani yangu. Watu wangu ambao unawatishia kwamba utawaua, mimi nitawafufua katika jina la Yesu. Kama jinsi ambavyo mimi mwenyewe nalirudi katika uzima baada ya siku tatu, hata hao ambao unasema utawaua, nina uwezo wa kuwafufua. Tena wale walio hai hata kufa hawatakufa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kristo aliishinda mauti, na tumwaminio Kristo hata leo tuna ushindi juu ya mauti. Tuna ushindi juu ya mauti. Shetani hana uwezo juu ya watu walio ndani ya Kristo, kama jinsi ambavyo wamekuwa wakifanya kwamba anaua. Yeye kazi yake ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Kuchinja ni kuua, mojawapo ya kazi ya shetani ambayo Kristo anaitaja pale katika Yohana sura ya 10 mstari wa 10 kwamba huyu haji, mwivi haji isipokuwa kuiba, kuchinja na kuharibu, lakini mimi nalikuja ili wawe na uzima tena wawe nao tele. Kristo ameishinda mauti, ametushindia na sisi mauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu aliye ndani ya Kristo anatakiwa aondoke hapa duniani kwa wakati wake mtimilifu ambao Bwana aliupanga, lakini si kwa kuondolewa na roho za adui, roho za mauti. Hapana. Labda kama umefungua mlango mwenyewe, lakini Bwana anatuhakikishia kwamba katika mamlaka aliyotupatia, katika upendo ambao umetufunika sisi maisha yetu, upendo wake Kristo, upendo huu ni upendo wenye nguvu hata zaidi ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wa Mungu, hatuna sababu ya kuogopa mauti. Hatuna sababu ya kuogopa mauti, roho za mauti. Oh, takuua, wanakuonyesha usiku kwamba sijui watakuua. Unaona watu wamekusanyika kwenye msiba wako mwenyewe, watu wamekusanyika siku na nini. Mauti hizo ni roho za mauti, usiziogope, isipokuwa tuna mamlaka juu ya hizo roho za mauti, kwa sababu yeye aliyetupenda ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Nguvu zote ni pamoja na nguvu za mauti katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa 55 mpaka mstari wa 57. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 mstari ule wa 55 mpaka mstari wa 57. Kuu wapi ewe mauti kushinda kwako? Maana mauti ulikuwa unashinda sana kabla ya Kristo. Ulikuwa unashinda sana kabla ya Yesu hajatushindia. Lakini sasa baada ya Kristo, kuu wapi ewe mauti kushinda kwako? U wapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Yaani maana yake ni kwamba uchungu wa mauti ni dhambi, yani nguvu ya roho ya mauti ni dhambi. Sasa watu tuliokolewa, Yesu Kristo damu yake imetusafisha sisi na kupewa msamaha wa dhambi. Kwa hiyo hiyo nguvu ya mauti, huo uchungu wa mauti hauna nguvu juu yao wenye haki katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Uchungu wa mauti ni dhambi na nguvu za dhambi ni torati, lakini Mungu na ashukuriwe. Hebu angalia hapo maandiko hayo, mstari wa 57. Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ashukuriwe atupaye kushinda. Ametupa kushinda pia juu ya hiyo mauti, roho za mauti, katika jina la Yesu. Na leo watu wengi wanaposikia habari za mauti wanaogopa sana. Wanaogopa sana. Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, Kristo Yesu upendo wake ni upendo ambao pia umetufanya tuwe juu ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Kristo umetushindia pia mauti. Mamlaka aliyetupatia Kristo ni mamlaka ambayo pia iko juu ya mauti. Hizi ni roho zinazotokana na yule mwovu, ni roho zinazotokana na yule adui. Ndio maana Paulo mtume katika waraka wake hapa anauliza, ewe mauti, kuu wapi kushinda kwako? Kuu wapi ewe mauti kushinda kwako? Ni kama anawaambia wale pepo kwamba ninyi pepo mauti, nguvu zenu ziko wapi sasa? Bwana Yesu asifiwe. Kushinda kwenu kuko wapi? Si mlikuwa mnatamba ninyi? Mnauaua ovyo watu. Sasa mmekutana na upendo wa Yesu ulio juu ya mauti. Na sasa sisi tulio ndani ya Kristo, kushinda kwetu sisi ni lazima. Kuwashinda ninyi mauti, kuwashinda ninyi roho za mauti ni lazima katika jina la Yesu. Wapendwa, ndio maana katika mazingira yoyote yale tunayokabiliana nayo, usikate tamaa kwa kuangalia uwezo wako na wa akili zako na ufahamu wako. Yuko Yesu anayejua zaidi ya tunayoyajua. Yuko Yesu mwenye uwezo zaidi ya uwezo tulio nao. Yuko Yesu mwenye nguvu zaidi ya nguvu tulizo nazo. Yuko Yesu aliye juu ya mambo yote ambayo sisi hatuyawezi. Wewe mwamini huyu Yesu, liitie jina lake huyo Yesu katika mazingira yoyote yale yaliyo magumu yanayokukabili. Usitumie akili zako mwenyewe, usianze kuwaza na kuwazua wewe mwenyewe, usipoteze muda huo, lakini upate tu kujua kwamba upendo wa Yesu uliokuwa juu yetu umetufanya tuwe juu ya adui zetu wote. Upendo wa Yesu ambao umekuwa juu yetu, upendo ambao maandiko yanasema kwamba alitupenda upeo, alitupenda upeo. Upendo huu umetufanya sisi tuwe watu tulio juu sana, lakini watu hawajui, watu hawaelewi kwamba Yesu ilimgharimu akatoa nafsi yake ili upendo wake uweze kuwa na nguvu juu ya maisha yetu kuliko kitu kingine chochote. Damu yake Yesu Kristo akaimwaga pale msalabani kwa sababu tu ya upendo wake Yesu Kristo, ili hiyo damu ituoshe dhambi zetu, tuwe ni wenye haki, adui zetu na watesi wetu wakuu wa giza na roho hizi chafu zisiwe na uwezo juu yetu. Huo ni upendo wa Yesu. Upendo wake Kristo umefanya mambo mengi sana makubwa ya kutuinua sisi wanadamu tukawa ni Ni watu wenye thamani ambayo hatuitambui. Oh, maisha yako ni ya thamani, wokovu wako ni wa thamani, imani yako ni ya thamani kuliko unavyojijua, kuliko unavyojijua. Mashetani wanatushangaa wanavyotuona jinsi ambavyo hatujui thamani ya imani tuliyo nayo, hatujui thamani ya upendo wake Kristo Yesu ambao aliuachilia juu ya maisha yetu. Mashetani wanashangaa, kuzimu wanashangaa kwamba hao wanadamu laiti wangalijua, laiti wangelifunuliwa, wanadamu hawa wangekuwa juu ya maisha yetu sisi mapepo na mashetani. Lakini sivyo tulivyo. Sisi ni watu ambao tunatetemekea mashetani, tunaogopa mashetani. Yaani tunaushusha upendo wake Yesu aliyotupenda upeo, ambao ulikusudia kutufanya sisi kuwa juu sana kama yeye mwenyewe alivyo juu sana, na sisi tuwe juu sana kwa sababu ya upendo wake Yesu, ambao leo tunasema ushindi ni lazima katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Oh, wangapi wamelielewa neno hili? Wangapi wamefunuliwa neno hili? Mahali pale ulipo, simama juu. Simama juu. Simama juu. Huu upendo wa Yesu ni wa ajabu sana, ambao umesababisha mamlaka yake, nguvu zake, kila alicho nacho Kristo akiachilie juu ya maisha yetu sisi. Jambo la ajabu sana ambalo watu wengi hatujafunuliwa, pamoja na kumwamini Yesu, lakini tumejiona sisi ni dhaifu sana, tumejiona sisi hatuna kitu, tunajiona sisi ni wanyonge. Hapana, hapana. Upendo wake Kristo ambao ulimfanya aweze kufanya mambo yaliyo ya gharama kubwa mno ili kututoa sisi katika utumwa, kututoa sisi katika kuonewa, kututoa sisi katika hali ya unyonge, lakini tuwe ni watu wenye nguvu katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Mimi nakwambia wewe hujui. Ndio maana unakuta maombi yako ya kinyonge nyonge tu, maombi yako ni kutafuta kuhurumiwa, ya kutafuta kuhurumiwa, ni kwa sababu huna ufunuo. Laiti ungalifunuliwa kwamba uko upendo wake Kristo ulioambatana na gharama kubwa sana ya kuyainua maisha yetu, ya kutuinua wanadamu, ya kuniinua mimi niliyekuwa mnyonge. Mimi si mnyonge tena, mimi ni mwenye nguvu. Wewe sio mnyonge tena, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye mamlaka, kwa sababu upendo wake Kristo vile alivyojishusha sana chini, akashuka akashuka akashuka, alivyoshuka namna hiyo alikuinua wewe uwe juu sana, juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata unapokuja katika kuomba, omba ukiwa na imani kwamba Mungu alishasema yuko pamoja na wewe katika mambo yote, katika mambo haya yote, katika mambo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana toka tunapokuwa unakuja katika kuomba, omba hali ukijua kwamba maombi yako sio dhaifu. Wewe si mtu duni, wewe si mtu usiyekuwa na kitu, wewe ni mtu mwenye nguvu, wewe ni mtu uliyeinuliwa juu sana, wewe ni mtu ambaye umeshikishwa vitu vya thamani sana, lakini hutambui, hujitambui. Lakini ukiwa umefunuliwa neno hili siku ya leo, njoo mbele za Bwana, omba kwa imani, hali ukiwa unajua kwamba Bwana yuko pamoja na wewe, hali ukiwa unajua kwamba Bwana ametushindia mambo yote, ametuhakikishia na ushindi. Tena kushinda ni lazima, kwa sababu tumepewa vyote, na adui zetu wamesema, wameambiwa hata kama watapigana nasi, lakini hawawezi kushinda, hawawezi kushinda. Wao tuwahesabu ya kwamba wamekwisha kushindwa, na wewe umekwisha kushinda katika jina la Yesu Kristo aliyekupenda, katika jina la Yesu. Hebu njoo mbele za Bwana sasa katika mambo yote, katika mambo yote. Mimi sijui katika mambo yote kuna mambo gani kwako, kuna mambo gani katika maisha yako, kuna mambo gani katika nyumba yako, kuna mambo gani katika mwili wako. Katika mambo yote, katika mambo yote, njoo mbele za Bwana sasa. Omba, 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 litaje jina la Bwana, litaje jina la Bwana, liitie jina la Bwana, liitie jina la Bwana katika mambo yote, katika mambo yote.
Tunashinda na zaidi ya kushinda katika mambo yote, tunashinda na zaidi ya kushinda. Paza sauti yako, omba, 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 omba kama mtu ambaye una uhakika wa kushinda. Omba kama mtu ambaye una